Chiki ujinga.
Where is my phone? My lawyer kesho.
Ona, nimekuwa nikioperate hizi boutique before tukosane, una get?
This point, E point, equal, E point, E point. Ulikuwa kwani stock ilipotea ni before tukosane?
Sasa unajua huyu amesahau sikuingia boutique. Hadi akuja complain hapa mbona siwezi wako boutique.
Let me ask you. Sahi.
Bro.
Aha.
Sawa.
M-Pesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa meka, eka paybill.
Eh. Paybill.
Yeah, eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Eh, account number.
Inajileta, eka namba yako bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telkom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount. Acha niweke msee anasumbua.
Aka 50.
Acha niweke tu ya 50.
It's that simple.
Aha.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit inakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, sasa hivi venye mna complain hivi,
Ah. Mm.
ungekuwa ushafuliza, ungekuwa mko fiti. Unakuja tu kufuliza,
Hadi Fuliza.
Mm.
unafuliza, una buy bundles, unafuliza, like
Ai, na sio ni form.
Wow.
unafuliza bro, hata kama unatumia Telkom, don't worry, iko hapo.
Aha. Eh, kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. Sio. Eh, tuke. Ah.
Mimi mwenyewe ni lawyer. Let me bring for her my one lawyer. Na nimekuwa nikisema, my friends, you don't want to see the faces of these lawyers.
Kama mwenyewe ni lawyer, si lawyer.
Trust me you. Kesho mtajua mbona nasemanga you don't want to see one of my face, one of my lawyers' face. Now tomorrow you are going to see them. And tomorrow utaona venye mtu atakuwa hapa kama bubu amegandana mdomo.
Anasemanga
Wait and see. Wait and see. Next video, I'm not doing the next video. Msiniite hapa kama sitakuja na lawyer yangu. This is going way too far.
Okay, kaka Abdalla, ebuka.
No.
Acha.
Boutique yangu mimi niko pale nje nateseka ime No, wait.
Okay, ebu.
Wait. Najua nimekuja hapa nikiwapima. Abdalla, leo umekuwa. No. This is the unstoppable Abdallah and I'll never be beaten. I will always be unbeaten. And my lawyers can prove that. And tomorrow one of my lawyer, one of my lawyer, one of my lowest paid lawyer.
unajua anasemanga tu kila siku tomorrow, tomorrow four lawyers. Last akasema Friday naleta four lawyers.
Skiza. Skiza. Skiza.
Wapi?
I'm saying this in front of the camera. I'm not coming here without my lawyer. Trust me you. Hakuna venye nitakuwa hapa nje, boutique yangu imefungwa, mtu anaenda anaifungua chini ya maji.
Aya, tutulie.
Hakuna venye nitakuwa hapa, mtu anaenda kuchimbua nani zangu.
Tutulie. Sawa. Tutulie basi.
Haya.
Tutulie tafadhali.
Wewe. Haya ya.
Kaa chini, kaa chini.
No.
Okay. So you mean venye umekuja kuwa na furaha yote it was an act.
Ilikuwa acting, unajua msi.
No.
That's why nilimpima.
Oh, ulikuwa unanipima. Ulikuwa unanipima na mimi nilishanga kupima kitambo.
About the bank.
Nione kama nilikuwa mpima, tukae chini tugawane hizi katika nione kama atatoka from that acting to settle hii kitu before tulete lawyers.
Sasa umejua before tulete lawyers.
Si nakwambia tunaogopa lawyers wako wanne.
Skiza. I don't want to know if you fear my lawyers. I don't want to know. I don't want to talk about anything. Ungejua hivyo ungekuja ongea na mimi before uende kufungua ile boutique na ulisema umeifunga. Ungejua hivyo tu watu wanavaanga kuongea, ungekuja ukaa na mimi before kuenda kwa bank kuonyesha watu wengine vitu zangu, pesa zangu zenye naweka kwa bank, unaenda tu kuwafunulia ati sijui soldiers, sijui manager. Who said so? You can be sued. Oh, sorry, you can be sued. Why?
Haya.
Kwa sababu hii sasa ni ile freedom ya privacy.
Bank amesema ni yetu. Sasa privacy imetokea wapi?
Kwani yetu basi si angeenda mwenyewe mpaka uende na watu.
Unavyo react hivi ningeenda mwenyewe.
Sasa juu wakanifunga ndio wakaoperate your bank.
Okay. Bwana.
My friend,
Okay.
Ona.
this is fire which is going to burn her mpaka juu wenyewe. Wait and see.
Amesema ati pesa amekuwa akiwithdraw, amekuwa akibuy stock.
Si ndio kwani?
Tuweze enda tuonyeshe hiyo stock yenye umekuwa ukibuy.
Si stock kwani siko kwa duka? Kwani hujaona stock kwa duka? Kwani duka ni empty? Is the boutique empty?
Unajua mbona sikiza, una raise aje voice?
Answer the answer. Si raise juu unauliza maswali.
Pia mimi niko na voice ya ku raise.
Si raise hiyo voice yako. Si raise. Kwani kuna mtu amekufunga mdomo? Raise it. Nauliza director J. Today tutoke hapa tuende kwa boutique. Kwani boutique iko empty? Si kuna stock huko ndani?
Unakumbuka nilikuja hapa after nimetoka kwa boutique kwambia kuna stock ziko missing.
Stock ziko missing wapi? Kama ziko missing, yeye ndo ako na funguo, yeye ndo anaweza tuambia venye ziko missing.
Unajua hapa kuna CCTV zinasemanga ukweli.
Haina shida, tuende kwa hizo CCTV. That is what I want. My CCTV zionyeshe kwenye niko nikichukua stock yangu mimi mwenyewe, my only stock, ati nichukue niende kuficha ama niuze ama anajaribu kusema nini?
Unstoppable Abdalla anaweza zima CCTV akienda kuchukua hizo stock.
Ndio nasema nani alikuwa akiniona nikizima? Si hiyo CCTV ingenirekodi nikizima.
Si unafikiria ni ujinga?
Sasa hiyo ndio vitu nasema.
Yeye mwenyewe anajua anaweza enda azime CCTV na aibe.
Sikiza bro. Whoa. Where is my phone? Where is my phone? Lawyer atafanya nini huyu? Kwa sababu gani? Uko na ufunguo, stock zina miss, unasema ni Abdalla.
Yeah.
Abdalla ni kama nikwambia Director J, kamera yako ina miss. So sasa wewe Director J ulichukua kamera ukaenda kuuza na unajua ndio unatumia, na unajua ndio inakulisha. Hai make sense my friend. Tomorrow you are going to see this face that I've been talking about. And trust me you. Trust me you. Mtajua Abdalla ni unstoppable. Wacha hivyo venye mnasema Abdalla ako na mind games. Bado na ni bado. Sitakubali. Mlikuwa mnaona nimenyenyekea ndo mali yangu. Mnaona mimi ni mtu wako, waacha kunikanyaga. Mnaona waacha kunikanyaga wewe.
Nini utafanya?
Na unavaa socks zenye hazifanani.
Utafanya nini?
What is this? Unaniaibisha. What is this?
Hebu acha, hebu tulia.
Hata hizi nguo nadhani ni za boutique.
Okay.
Ulibuy stock.
Sawa sawa. Msianze kubishana hapa.
No.
Hakuna cheki. Kitu ya maana ni kubonga kitu ina make sense.
Ku make sense aje bro?
Sasa sivai socks zifanani inamhusu aje?
Okay? Okay. Nataka kujua. Unasema stock iko missing. Umejua aje stock iko missing?
Eh.
Okay, mimi singejua because
Hey, umejuaje stock iko missing?
Mimi si ndo nimekuwa nikioperate hizo boutique.
Okay, good. Hii point nataka ikuwe captured. Wewe ndio umekuwa ukioperate hii boutique.
Before to
Kwa sababu ameendanga akifungua boutique, mimi najua boutique imefungwa. My lawyer, my goodness, where is my phone?
chiki ujinga.
Where is my phone? My lawyer, kesho.
Ona, nimekuwa nikioperate hizi boutique before tukosane, una get?
This point, hii point ikuwe, hii point, hii point.
Sasa unajua huyu amesahau sikuingia boutique.
Ulikuwa kwani stock ilipotea ni before tukosane?
Hadi akuja complain hapa mbona siwezi wako boutique.
Let me ask you. Sahi ndo ameona ati stock iliibiwa. Stock kwani
Tangu hiyo time ashakwambia nilienda kwa boutique.
Eh?
Tangu tupate loyalty
Ah ah.
si hujaienda?
test.
Si ndio?
Sijaienda. Where's your lawyer? Ati lawyer wake ako wapi?
Nini? Wewe unacheka?
Sijaienda. Si nimesema nimekuwa asiusikize, nimesema nimekuwa
Si hujaienda kwani nimesema umeienda? Umesema stock amesema stock imepotea, amesema stock imepotea. Tumemuuliza amejuaje? Amesema amekuwa akioperate boutique.
si ndio?
Well and good, umekuwa ukioperate boutique. Before tukosane, kuna stock ilikuwa imepotea. Juu hapo ndio alikuwa anaoperate.
Hakuna stock ilikuwa imepotea.
Sasa umejuaje stock imepotea?
After nimeenda juzi ndio nimejua stock imepotea.
Haya.
Haya.
Haya. After ameenda juzi ndo amejua stock imepotea. What did she say right here? She said that that boutique hafai kuoperate, sifai kuoperate until to settle hizi vitu. Mbona aende kufungua boutique?
Sikusema sifai cooperate, nilisema zitafungwa. Mimi ndo niliamua.
Oh, ulisema zitafungwa, so
Wewe ulienda kufungua uuze ama ulikuwa nanga?
Sikuenda kufungua niuze, kwenda kufungua niangalie hiyo kitabu.
sawa. My lawyer wherever he is, I know anafuatanga hizi vitu. My phone haiko hapa. I will call him. I will call that lawyer. Na anafaa aone saa hii. Ajue huyo msichana ameenda kwa boutique bila ruhusa yangu na stock yangu hata siku anajua imepotea, ndio hii imepotea. Now I'm suing this girl for making my stock yenye natoa na pesa zangu ipotee.
Ikiwa
Sawa? Juu yeye ndo alikuwa anafungua, si ndio?
unajua nini?
Si yeye ndo alikuwa anafungua.
Uzuri ni kuna CCTVs.
Sawa.
Zimecapture tangu niingie hadi venye Tracy alikuja ndani hadi venye nilitoka.
Yes. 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 Nataka hizo CCTV saa hii, nataka tomorrow come with those CCTV footage.
Nitakuja nayo.
Tomorrow I'm coming with my lawyer. Nataka kuja na hizo CCTV footage anionyeshe kwenye unanipotezea stock. Unanipotezea mzigo.
Ona.
So my stock imepotea juu ya nani? Juu ya mtu ako na key. Mbona aende kufungua hiyo boutique? My friend, alafu mnasemanga oh Abdalla ni mbaya.
Unajua aje?
My stock is missing, hata sikuwa najua, sasa ndio nimejua. Now I'm suing you for that.
So ni acha nikuulize.
Hey, haya.
Sa siingilii pande yake, nikuuliza ndakuuliza.
Yes, uliza. Uliza.
Hey. Hey.
Huyu amesema ameenda pale akapata stock haiko.
Ehe.
Sawa.
Ehe.
Okay, unamsue kwa nini kwanza kitu ya maana?
Ninamsue kwa sababu si boutique zilikuwa zifungwe. Si zilifungwa?
Okay, kulikuwa na agreement pale na Karona, nilikuwa hapo nakumbuka.
Ehe. Kulikuwa na agreement gani?
Nakumbuka.
Tell me the agreement.
Wakati key ilipeanwa kwake, alikuwa allowed kuingia kwa hiyo shop.
Ehe.
Exactly.
Mbona mimi sikuambiwa hivyo?
Hukuwa
Na mbona mimi sikujua?
Ulikuwa hapo bro, ulikuwa.
allowed. Ulikuwa hapo wakisema.
Nilikuwa hapo nikasema nini? Ningekuwa allowed, singekuja hapa nikisema mbona boutique yangu ifungwe nitakuwa nakula nini?
Mimi simsupport akienda kuuza pale kwa sababu mi I can remember very well.
Sikia, wewe ndio haukuwa allowed. Sikuuza, imagine.
Mi haya, unaniuliza mbona namsue?
Na hiyo nini iko?
Sawa, hata kama alikuwa allowed, of which mimi sikusikia ati ako allowed kwenda kufungua boutique yangu wakati mimi siendi.
Ati ya kusikia chicken.
Hiyo ni law gani hiyo? Hiyo ni law gani?
Logani. Logani.
Ni law gani hiyo yenye inasema ati sasa bibi yangu anafaa operate boutique, mimi nisi operate?
Yeah.
Operate.
Si cooperate.
Angeenda pale auze, angeenda auze
Sawa,
Ndio ingekuwa mistake.
ungemsue.
ndo nakujibu sasa swali lako. Umeniuliza mbona namsue. I'm suing her because yes ndo akona funguo na stock ina miss. Mbona nisimsue?
Okay, nikuulize. Ushaienda hapo tena tangu nini?
Sijaienda tena. Tangu nijue stock yangu imepotea.
Bas.
Okay. Nikuulize, ulijua aje imepotea? Ulikuwa umeweka mahali ama
Ulisema si obvious kuna, si usikize, kuna records.
swali. Swali. Sikiza. Okay, ni records uliona.
Bana.
So ni records ulipitia.
Kukagua kagua, alafu hizo
Mzigo yenyewe imepotea saa hizi ama ni like ile nini?
ni kama ni during hii period tulikuwa na issues. Ndio stocks iko missing. Hadi ukiangalia kwa hiyo nini pali
Okay. Okay, nikuulize kitu sijaget. Hebu kaa hivi tafadhali, kaa hivi. Kitu sijaget kujua, si usinikaribie sana, songa hivi kidogo.
aya.
Hapo, hapo. Yeah. Kitu sijaget kujua hapa ni moja. Hii mzigo hii yenye unasema iko missing. Eh? Ni ilikuwa imewekwa mahali.
Ilikuwa imekuwa mahali.
As in, ilikuwa imewekwa mahali such that umeenda pale ukaikosa ama sikiza kwanza.
Unajua mbona nasema mzigo iko
Sikiza kwanza swali yangu, sikiza, hujanipata bado. Ulikuwa umeweka mahali hivi ukaenda ukaikosa ama mlikuwa mmeweka stock kubwa na ukiangalia budget ya zile vitu zenye zimeuzwa mpaka
hiyo nataka ni explain, nataka ni explain.
Okay, sawa, niambie. Mimi ndo nilikuwa sikuget.
Vitu stock ilikuwa kubwa. Na ukiangalia budgets within hii month tumekuwa tukikosana, stock kuna hiyo stock palikuwa imepangwa, haingekuwa imefunguliwa, haingekuwa iko hapo. Obvious stock ikikuja unajuanga hii ni stock gani, hii stock. So unajuanga calculations za stock. Obvious huwezi kosa kujua.
Na kama imeuzwa.
Kama imeuzwa, si huandikwa hapo kwa nini? Sasa mimi kwenda kuangalia hapo, hakuna.
So like ni kama imeuzwa, ni kama haiko na haiko nini yake haiko.
Ni kama na kama imeuzwa ikuandikwa hapo kwa kitabu, record haiko.
Record haiko.
Ka haikuuzwa asiwezi jua hapo.
Bwana Abdalla. Bwana Abdalla.
Na ka iliuzwa, mbona
Unakanusha aje hayo maneno?
Haya.
isiandike kwa record?
Sawa. Mimi naongea. Si ndio? Mimi nasema.
Nasema
Wacha nikuulize. Nitaanza tu vizuri. Mimi kuna video natakangu upload. Kuna video nilikuleta pale kwa boutique. Did you see the customers? Did you see how stock inaenda mbio? Hiyo ni point number 1. Point number 2. Point number 2. Mbona mimi mwenye boutique yenye nateteanga kama kitu ingine yenye hadi napigania, mbona nichukue stock yangu niuze na nisirecord ama niitupe ama nifanyie nini?
Okay, kujibu hiyo swali sijui kama ni mimi umeuliza ama ni ule.
Mimi namuuliza.
Okay. Unaweza jibu? Mimi niko na
Mbona nimetumia mfano, nimekutumia mfano. Mbona uuze hii kamera na unajua ndio inakupatia unga?
exactly siwezi uza.
Ama unauza ujikulie pesa, ama unauza sasa kamera yako uende ujikulie pesa?
But in this case kama ningekuwa hii kamera yangu ingekuwa ni yangu na manzi yangu ama mimi niuze, angeniuliza kwa sababu pia kuna kitu.
in this case kamera mbona
Sawa, sawa.
No?
Angekuli.
Maybe mimi niko na uko wewe ni mwanaume, uko na means zingine unaweza kuwa maybe umeuza ununue ingine better.
Ni kweli. Haya. Mimi nakwambia, mimi sijauza stock yoyote, sijafanya nini, all the things that I sell inaandikwanga chini,
Unaona?
unajua nakwambianga kila siku tuende kwa hiyo boutique
inaandikwanga chini na dates. So sasa nataka nijue, nataka kesho akuja na records. Anionyeshe kwa jina miss, anionyeshe hiyo budget.
na nimuonyeshe venye kuna venye hesabu haziingiani.
Sawa? Ehe. Na
Na kesho sikuja hapa bila hiyo record na bila CCTV footage.
anionyeshe the CCTV footage, because mimi kitu na promise watu na nitakuja nayo ni my lawyer. My next video I'm not doing it without a lawyer. Nataka next video akuja hapa na hizo CCTV footages na anionyeshe hiyo book, the book of records. Uniambie mbona mimi niuze stock yenye inanisaidia.
Abdalla nisumesikia amesema ni unstoppable. He's capable of anything.
Sikia, capable of anything.
Anything.
I want sasa hii ni namsue mara mbili. Sasa namsue kwa kunidanganyishia. Hana proof. Unless atoe proof, you rot in hell. You rot in jail. Wait and see.
Okay, amekudanganyishia aje ndugu yangu?
Hey.
Bro, kuna sehemu inaonyesha nilichukua mzigo nikauza ama nikaficha. That's what I want.
Okay.
That's what nataka ni find out.
Good. Go find out.
Kama uliuza, mbona hukuandika kwa records? Na kama hukuuza, ilienda wapi?
Everything that I sell, I write it on the record.
Ay, basi mzigo ilienda wapi?
Na stock ilifungwa lini? Yaani boutique ilifungwa lini?
Juzi, some day before juzi.
Juzi.
Okay. Just like a week ago, man.
Ilifungwa a week ago, si ndio? Sijai kanyaga hapo, Na stock yote ilikuwa pale ndani na sijaiuza. So mwenye alikuwa na funguo, I want her aniambie venye hiyo stock imepotea.
Unajua nini?
Mimi hata sikuwa najua stock imepotea.
Unakumbuka akisema Tracy pia akona operate your business. Stock nyinyi wote mkae wawili chini muulizane stock ilienda wapi?
Nilisema Tracy akona right kwa hiyo nani.
Kaje.
Lakini stock imepotea wakati Tracy akona key? No. Imepotea wakati niko na key?
Hapana, imepotea.
No.
Unajua nini?
Imepotea wakati huyu dem akona key, right?
Okay, unajua kitu mi naweza kuambia Abdalla, maybe naona uelewi kenye huyu msichana anasema. Anasema hii stock akiangalia mahali imepotelea ni during hii wakati mlikuwa mnavurugana.
Why, where, when, why?
Wakati wewe kwa nyinyi mna operate that period.
Hii period.
Nani alisema?
That period.
Any proof?
Okay, mimi nimesema vile anasema. Sija get kunini.
So unaona anafanya everything akijua hakuna proof.
Bro. Sikiza, sikiza bro. Sikiza bro. Mimi nataka udema ajue kitu moja. Vitu haziko venye aliachanga. Udema alienda kurandaranda huko, vitu zilichange. Vitu zilichange kwa boutique.
Kama aje?
Things changed. Venye tulikuwa tunaingisha stock, venye tunatoa, it is not the same.
Hadi mpaka inafika place nauza stock lakini amwandiki kwa record.
Tunauza stock tuandike kwa record. Kwa nini?
Uliza Tracy amekuwa kwa hiyo business.
Kwa nini ni jibroke? Wewe, mimi siwezi endelea kuargue na mtu mwenye hana proof. Tomorrow I'm coming with my lawyer, ndo mtajua.
Unajua shida yake ni anapeananga empty promises.
Before kesho come.
Nimengoja hao lawyers hadi nashangaa sahii kwani form ni gani?
Sawa. Wewe ndo utajua uko na empty proofs na kesho utaona moto.
Aya, ndugu yangu nakuuliza. Siko ubaya na sifai kuingilia hiki.
Niuliza mimi hata sina shida because I'm unstoppable.
Wa?
Hizi 4 3 300K uli withdraw. Uli withdraw za kazi gani?
300K nili withdraw za kazi gani?
Ama kabla sijauliza hiyo swali, nitakuuliza.
Niulize.
Vile umekuja na amani mpaka nikafurahia huyu Abdalla.
Huyu hakuwa Abdalla.
Ulikuwa unaniaktia ama ulikuwa umeamua?
Mbona mimi hiyo inakusaidiaje kwa hii business?
Nitakuuliza tu kwa sababu kuna kitu nataka kujua.
Mimi ile kitu ambayo naweza sema huu ni mwezi mtukufu, ninataka amani, that's all I can say.
Umesikia hapa vizuri akisema, that's why nimekuja nikiwa. Mnaona Abdalla anaweza sema ati amani. Umesikia akisema hivi.
Aya, ni sawa.
Hata hakukuja.
Acha nikubaliane na wewe. Acha nikubaliane na wewe. Umekuja na amani.
Hey, mimi nimekuja na amani.
Na ni nini wa soul wewe unataka yenye umekosa ndo ukakasirika ukarudisha Unstoppable Abdalla?
Kwa sababu mtu ananiambia boutique stock imeibiwa na mimi niliacha boutique ikiwa sawa.
Aha.
Haya. Ni hivyo niambie wakienda kufunga boutique. Kweli kama wewe ni mtu unajali boutique yako. Sincerely speaking, hungepitia records uone venye imekuwa ikifanya. Hiyo day ndo angekuja in the next video yenye tulikuwa na hapa. Ndo angekuja aseme stock haiko. Why is she saying it today?
Nilisema, si nilikuja nikakwambia.
Lakini alisema.
Tracy
Hakuniambia, tulikuwa hapa akiniambia.
akikuwa hapa, si nilisema.
Wacha nikuulize, boutique ikifungwa, wakifunga boutique, the next place kukanyaga si ni hapa. Mbona hakuniambia? Mbona akakuja kusema na nyinyi tu? Na mimi nilikuwa hapo hapo ndo angeniuliza kwanza stock mbona iko?
Aya, aya,
You guys,
Ulijua bibi yako alinifuata.
see you guys.
you girl. Utaona moto. Huyu ataona moto.
Ona, muulize, alijua manzi yake alinifuata kwa boutique.
Wait and see. Wait and see.
Pia alikanyaga kwa boutique.
Aya. Hapo ndo nilikuwa naelekea na nini?
Ulijua
Nilikuwa nauliza. Huyu ndo ajue hiyo maneno ya boutique. Ndo sasa nikwambie kuna kizungumkuti kiko hapo katikati. Tracy amemkimbiza mbio hapo ndani.
kwa boutique.
Lini?
Alijuaje niko kwa boutique? Alijuaje niko kwa boutique?
Sasa hapo ndo nilikuwa nataka kujua hii amani yako mahali inaingilia.
Alijuaje?
Yeah, okay, hii amani yako inaingilia wapi?
Oh.
Kwa sababu umekuja na amani, ni mwezi mtukufu, nataka amani, si ndio?
Haya.
Unataka kuniambia haukujua kama Tracy alijaribu ku attack? Kuna shida? Hukujua kama Tracy alijaribu ku attack nani? Alijaribu ku attack Sandra kwa boutique ndani ya
Wallahi, wallahi bilahi, Mungu mmoja, mama yangu mzazi, sikujua kitu kama hiyo.
Tracy pia alikuja kwa hiyo boutique.
Sasa ndo najua hapa.
Hata kuona hiyo video.
Sikuona hiyo video, wallahi. Huu ni mwezi mtukufu.
Abdalla. So hukujua kitu kama hiyo.
Sikujua, mimi ningejua aje? Ningejua si ningekuja niseme.
So far so good, mko fiti na Tracy hajakwambia anything.
So far so good, tuko fiti na Tracy, sijasikia vurugu, sijui kama walikimbizana na wanakimbizana aje kwa boutique imefungwa.
Tracy alikuja hapa akasema huyu anakupatia sleepless nights.
Tracy, imagine.
Unaona? Hadi una go missing kwa sababu ya kuwanyang'anya kazi yenu.
Now I'm suing Tracy for that.
Okay.
Sicheki, mimi siko hapa kubembelezana na mtu.
Aha.
Mimi I'll always stand with the right thing and the right facts. Na sue Tracy kwa kunidanganyishia na kukimbizana kimbizana kwa boutique yangu nilikuwa imefungwa. Plus huyu tomorrow my lawyer, nawaambianga no one of you wants to see the face of my lawyers. Na tomorrow you'll see.
And I promise sikuji kufanya video ingine hapa na usiniite video ingine hapa kama uniiti na lawyer wangu.
Sasa mimi siwezi kuita na lawyer wako. Lawyer wako ndio unamfaa, anafaa
Ni wewe ukuje na
Ndio
kutangulia.
lawyer.
nasema kama sikuji hapa na lawyer wangu
In fact, kama mimi sasa ningekuwa na lawyer, mimi sasa personally ningekuwa na lawyer.
bas ndio wewe hujanielewa, wewe hujanielewa.
No,
Nimesema usiniite hapa kama utaniruhusu nikuja na lawyer wangu.
Mostly sikuitangi ndugu yangu.
Bas.
Nyinyi ndio mnakujanga. Leo sijakuita.
Sawa, na ndio nasema sikuji hapa kama sina lawyer wangu. In short ni hivyo. In short, wacha kupiga pengenge mingi ukizungusha ati uniitangi sikuitangi. The thing is sikanyagi hii nyumba bila lawyer. Na sikanyagi hii nyumba kama hakuna, tuone nani muongo hapa. Mimi nitakuja na lawyer. Wacha kama kweli Sandra ni mkweli, wacha kuja na footage na kuja na book yenye inaonyesha siku record.
Nitakuja nazo zote.
Yes, tomorrow.
Record, book ya record na CCTV.
Leo ni lini? Leo ni Sunday. Monday nakuja hapa na lawyer wangu.
Sasa inamaanisha aje?
Yeye nataka akuje na hizo vitu.
Tracy, acha mimi.
Na asipokuja na hizo vitu, my friend, utaona ata lose boutique, ata lose bank information, kila kitu, everything.
Sasa ulisema nikuulize.
Wait and see. Niulize.
Ulisema hatutagawana biashara katikati.
Yes. Ati?
Hatutagawana business katikati.
Nani alisema hivyo?
Nakuuliza.
Mimi nauliza hata mimi nani alisema hivyo? Kwani mimi siulizi?
Tutagawana katikati?
Si ndio? Mimi nataka kila mtu apate equal. Tracy apate equal, Low apate equal.
Wewe na Tracy utajisort kwa share yako.
Yes. Kwa nini nijisort na yeye, mbona hakujisort?
Mimi hakunipea
Na si I thought hivyo ndio umesema.
I thought hivyo ndo ulisema. Mnajuanga tu kuchezea. Nilikuwa tu nawapimisia. So wewe unajipenda design nyingine yenye huwezi taka huyu Tracy yeye ajipende design unajipenda.
Ona, Tracy, sikia.
No. Kama Tracy amefanya makosa, mimi nasemanga amefanya makosa and I'll sue her for going to sema ati mimi na sleepless nights.
To make
Abdalla akose kulala juu ya Sandra. Hey, my goodness. Ile kitu nakosanga kulala juu yake ni nisikia Dubai wamekatalia stock yangu, hawataki ingie Kenya, nini nini, Mombasa pale Kilindini hapa kuna shida nini. Those are the sleepless nights that I have.
ona.
Lakini ati sasa Abdalla umpata amerandaranda kwa nyumba ati halali juu ya Sandra. Who is Sandra?
Sikia, to make something clear, to make something clear.
To Abdalla unstoppable. My goodness. Make it clear.
Tracy alimtumia 100. Sikuwa na notice. Hakupea mimi. Na hata ikuandikwa kuna mtu ametoa share 100K.
Haya. Haya.
Sikia, ulikuwa na 170, hiyo ni 270. Mimi nikatoa 200K.